SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
So, exclusive interview na ndugu yangu bwana Dullah Makabila baada ya kuwa DM'd na WIZKID bwana na vitu kaa hiyo. Mimi ni Dance Update kwa kila siku niko na Dullah Makabila. Inakuwaje mzee?
Kama niambie mzee.
Maisha ni aje?
Shwari.
Siku hizi hadi kwenye interview unanivimbia vimbia kisa umekula DM nini?
Hamna ndugu yangu, wewe sometimes unaona tunakutana na mambo mengi. Kama leo umenikuta na mishemishe, mambo ni mengi, simuona watu wanafanya maandalizi kama hivi.
Yeah.
Kuna vitu nilikuwa naviweka sawa.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana. Wewe ni miongoni mwa washikaji ambao mmeperform Wasafi Festival kwenye mikoa tofauti tofauti, na leo pia unakuja kuperform Wasafi Festival kilele chake mpaka ni Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam wanakuaga kama wagumu hivi kwa sababu hata Mondi mwenyewe anasemaga finali huwa inakuwa Dar es Salaam. Umejipangaje?
Kuna mkate mgumu mbele ya chai. Hawezi kuwa mgumu kwa Dullah Makabila, atakuwa gumu kwa watu wengine. Ila mimi kwangu hawezi kuwa gumu bro. Hawezi kuwa gumu sababu na hakika madude yangu yameenda, magoma yameenda, kwa hiyo wategemee tu vitu vizuri kutoka kwangu.
Unakutana na Sholo Mwamba kwenye stage.
Yeah.
Umejipangaje? Sholo Mwamba ni mmoja kati ya washikaji wana rekodi ya kufanya show kali.
Ni kweli. Sholo Mwamba, kuna mzee wa Bwax naye pia tuko naye. Naona ulimsahau. Mimi wala siwezi kuhofia kwa sababu kwanza kabisa mimi najua nafasi yangu ni kubwa sana kwenye Singeli kuliko wao. Alafu wale ni wasanii wa Singeli. Mimi msanii mkubwa wa Singeli. Mara nyingi nakwambiaga hicho kitu. Kwa hiyo tunakutana jukwaa moja, itajulikana tu nani baba na nani mtoto. Sio tatizo.
Kabisa.
Yeah.
Huwa unafanya show then, I mean Diamond huwa anafanya show then anakukaribisha wewe kufanya naye show, kufanya show za kumaliza. Lakini this time list imekuwa extended. Kuna huyo mzee wa Bwaxi, kuna Sholo Mwamba, kuna WIZKID, kuna Tiwa Savage, hao wote ni wauaji wa shows. Unaamini kwamba ile nafasi ya kuendelea kucheza dakika 90 utaendelea kuwa nayo?
Na mimi inawezekana. Maana mimi hamna nilipoharibu mpaka leo. Sawa, show zangu zote nimeua na ndio maana nikafanya zote. Haiwezekani show ya kwanza ninapiga eti watu wananitazama afu wakaniita nyingine, no. Wala wanatoa hela bro. Wananipa, wananilipa. Kwa hiyo lazima nifanye kitu hata wenyewe hela yao waone kabisa kwamba hawajaitoa bure. Ngoma show zote nimeamsha na hata Dar es Salaam pia nitafanya vizuri. Kwa wanavyojua mcheza kwao hutunzwa. Hata mimi Dar es Salaam nilipa misi na wamenimisi pia vile vile. Kwa hiyo wategemee mazuri mengi kutoka kwangu.
So historia kifupi zaidi ya kile ambacho ulitupostia kuhusiana na wewe na WIZKID tuifahamu kidogo.
Bro, nilimcheki na nilipomcheki sikujua kama ananifuatilia, ila nilikuta tu amerespond na nini, nilifurahi sana na ndio maana nikaposti katika kuwapa moyo mashabiki zangu na kuendelea kuwa na imani na mimi. Yeah.
WIZKID anaongea Kiingereza mwanangu. Kiingereza kinapanda kweli?
Kiingereza kinapanda japo sio sana, lakini kinapanda. Na siku ya unajua kuna Kiingereza kile cha kusomea, afu kuna kile ambacho unakijua kutokana na mazingira au kutokana na watu ambao muda mwingi una meet nao.
Kujibu hivi.
Yeah, kwa mimi kwa namna ambavyo nakutana na watu wangu na nini, kiukweli najikuta tu najua kidogo kidogo. Yeah.
Nzuri sana. So niliona pale amesema prepare the verse. Ni kama vile ulikuwa umeenda kuongea naye kuhusiana na collab na vitu kama hiyo.
Anajua uwezo wangu, anajua uwezo wangu na anajua nini nafanya. Yeah.
So collab tayari akiingia, kwa sababu anaingia leo if I'm not mistaken. So kesho tutakuwa naye backstage na nini balls na zile, tukitoka hapo kuna kukutana naye na nini. So kuna verse yote tayari ulishaandaa kwamba da hapa hii ngoma atakuja kupita WIZKID.
Verse zipo nyingi na mimi nina ngoma nyingi zipo ndani ambazo bado sijazifanya wala sijazitoa. Yeah, kwa naweza tu nikachukua moja nikaivua maneno tukafanya.
Itakuwa kwa Kiingereza labda
Tunaweza tukamix. Yeah.
kwenye verse zako pia.
Yeah, kwenye verse zangu pia na verse zake kote tutachanganya. Lazima tuchanganye lugha. Yeah.
So hii inakupa picha gani? Mwaka huu nilipiga na wewe story baada ya Diamond kusema atakupeleka
Madagascar.
Madagascar. Mwaka huu WIZKID anakujibu DM yako na anataka kufanya na wewe ngoma. Inakwambia nini?
Inanionyesha ukubwa, inaonyesha ukubwa. Yeah, kikubwa tu niendelee kupambana, nisife moyo kwa kile ambacho nakifanya. Sawa, mimi naenda kuwa mkubwa zaidi. Ehe, ndio maana sometimes hata sipendagi kuongeaga vitu vingi. Napenda kuwa mtendaji sana.
Motoni kumedamshi imeenda bwana, imepokelewa. So nini cha kuambia washikaji?
Nimefurahi hata mimi. Ngoma imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo niwaambie tu washabiki zangu waendelee kusupport nyimbo yangu. Sawa. Siku si nyingi nitadondoshia chupa. Hatujajua bado chupa tuifanyaje, lakini inatuchanganya kidogo. Lakini tutakaa chini na kabineti yangu tutajua nini tufanye.
Nice. Nzuri sana. Bana, chochote unatamani kukimalizia kwa mashabiki zako?
Kikubwa tu wasiache kusubscribe YouTube channel yangu ili waweze kupata notification zote zinazohusiana na mimi, na waingie kwenye bio yangu ya Instagram pale, wabonyeze ile linki itawapeleka moja kwa moja YouTube kuangalia Motoni Kumedamshi.
Kesho tunakiwasha hapa kwa washikaji ambao hawajanunua tiketi pia.
Waje tu kwa wingi, waje kwa wingi. Yaani kesho mji wote unahamia hapa, kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na sababu. Yaani siku ya kesho hata kama mimi nisingepata nafasi ya kuperform, nisingelala ndani. Yaani lazima ningekuja tu.
Au kama ungelala ndani basi TV ya kuangalia ingekuwa.
Yeah, yani lazima ingekuwa hivyo. Kwa hiyo yani mwisho siku yani kesho watu wote tuko hapa yani. Yeah, kesho tuko hapa. Na maana kama mtu kesho anapiga bomu hapa analipua, alo kaua Tanzania nzima.
Kuna uwezekano hata JPM akadondoka.
Kama kawaida. Kama kawaida. Uncle.
Blessings bana. Oh, Dullah, asante sana kwa time yako mwanangu. Dullah.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.